Kutoka hapa Bunju B katika kanisa la TAG Mlango Mzuri, na makongamano yanaendelea hapa nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali. Leo tuko katika section ya Mabwepande na niko na mkurugenzi hapa wa section hii, atajitambulisha ni nani, lakini atatuambia vile ambavyo wametuandalia yeye kama mkurugenzi kwenye section hii. Na tunaambia hii ni section mpya, ni yapi ambayo mazuri wametuandalia? Tunaamini vitu vipya vinavyokuwa vinakuja, kuna vitu vipya na venyewe vinakuja, si ndio mama?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Hongereni kwa kongamano.
Tunamshukuru Mungu.
Kwa Mabwepande mmetunyima nini?
Huku kwa kweli utukufu wa Bwana umetufunika sana. Tunamwona Mungu na matendo yake makuu katika section yetu.
Safi sana.
Ndiyo.
Tukufahamu kwanza kabisa, tunaitwa mtumishi nani?
Jina langu naitwa Eliech Stason Macha, ni mkurugenzi wa section hii mpya kabisa ya Mabwepande.
Amen.
Lakini pia ni mama mchungaji, namtumikia Mungu pamoja na mume wangu katika kanisa la TAG Bunju Mpiji.
Amen.
Ndiyo.
Karibu tuambie kongamano hili limeanza leo, ni tarehe 11, litaisha lini? Lakini pia utuambie yale ambayo umetuandalia.
Kongamano hili limeanza leo tarehe 11 mwezi wa 9 na litaisha tarehe 14 mwezi wa 9 siku ya Jumapili. Ndiyo.
Mgeni rasmi katika kongamano hili ni nani?
Mgeni wetu rasmi ni baba yetu mwangalizi Zakaria Shila. Ndiye mgeni wetu rasmi.
Kwa hiyo ndo atakayefungua leo.
Ndo atakayefungua leo. Tunatarajia kwamba tutamwona sana Mungu na nguvu zake katika kongamano letu. Ndiyo.
Section ya Mabwepande imetuandalia nini kama wanawake?
Tumewaandalia mambo mazuri. Tunayo masomo mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuwajenga wanawake wa section ya Mabwepande waweze kuwa wanawake watumishi wa Kristo, lakini wawe mashujaa, yani wamtumikie Mungu kwa viwango vikubwa, kwa miili yao, wamtumikie Mungu kwa akili zao zote na kwa nguvu zao zote.
Unaweza kutudokezea kidogo vimasomo hivyo ni vipi?
Masomo tulio nayo kwa kweli, kauli mbiu ya kanisa letu la TAG ni swala zima la uamsho. Kwa hiyo tutakuwa na somo la uamsho na Roho Mtakatifu, lakini pia tutakuwa na somo la malezi ya watoto. Tunatamani kuona watoto wetu wakimjua Mungu wetu tunayemwabudu.
Amen.
Ndio.
Na pengine section hii na jumla ya makanisa mangapi, na kama unaweza ukatutajia pia tunatamani.
Section yetu hii mpya ina makanisa 11. Ndio. Tunalo kanisa la hapa Mlango Mzuri, tunalo kanisa la Mabwepande, tunalo kanisa la Bunju Mpiji, tunalo kanisa la Mji wa Bwana, tunalo kanisa la Kinondo. Yapo makanisa mengi kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Tuna kanisa la Kitunda ambako anatoka mtunza hazina wetu wa section WWK.
Amen.
Ndio.
Na mmejipanga kuanzeje? Wengine wanaanza na maandamano, nyie mmejipanga kuanzeje shughuli yenu leo?
Tumejipanga kwanza na maandamano. Kila kanisa litapita mbele ya mgeni wetu rasmi wakiwa wamebeba mabango yao mazuri.
Safi sana.
Ndio.
Nje na masomo ambayo mmeandaa kwa ajili ya wanawake pengine na malezi kwa ajili ya watoto, hakuna masomo ambayo mmeandaa kwa ajili ya wanaume au hao leo nyie hamjawagusa?
Sisi tunatarajia baada ya kongamano hili tutaandaa semina kubwa sana ya ndoa ambayo ndio itajumuisha wanawake wote na wanaume wote.
Amen.
Ndio.
Karibu sasa tukaribishie wanawake wa section yako, wale ambao bado hawajapata mwamko wa kuweza kufika kwenye kongamano.
Tunawakaribisha wanawake wote wanaotoka katika section hii ya Mabwepande, lakini hata wale wengine ambao wako nje ya section hii na hata wale ambao bado hawajamwamini Yesu, tunawaalika waje wasikie. Tunalo somo pia la kurudi kwa Yesu. Yani wakija hapa wataelewa na watamwamini Yesu na watasikia furaha sana kuwa katika kongamano hili kubwa la kwanza katika section yetu ya Mabwepande.
Amen.
Ndio.
Mungu akubariki mama.
Amen. Asante sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongereni kwa kongamano.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Hebu tuambie maandalizi, wewe ni mhazini, tuambie maandalizi yalikuwaje mpaka kufikia leo.
Haikuwa rahisi kufika hapa Kwa sababu makanisa ni mapya, ni mageni kidogo, lakini tumefanya vizuri. Yaani mpaka tulipofikia hapa, tunamshukuru Mungu sana. Yaani watu wamejitoa, kila kitu kimekaa vizuri kama mlivyoona. Karibuni.
Siku ya kwanza, lakini ninaona mwitikio ni mkubwa. Mwitikio, mmefanya maandalizi ya kuweza kuhamasisha watu kwa kiasi gani? Mbona nimeona mwitikio ni mkubwa sana kwa siku ya kwanza?
Kwa kweli ni maombi, tumekuwa na maombi ya kutosha. Tunamwomba Mungu awalete watu, maana kauli tu peke yake mara nyingine inakuwa ngumu, lakini tumefanya maombi na wanawake hao, tumemlilia Bwana na Mungu ametujibu. Na hapa tumejiandaa vizuri, yani tuna chakula, tuna maji, yani mambo yamekaa vizuri. Karibuni.
Kweli mwaziri umejipanga vizuri. Kumbe hapa tukitoka hapa tumeshiba.
Yani mnatoka hapa mko vizuri, yani unaenda nyumbani kwa raha.
Safi kabisa.
Amina.
Basi niseme Mungu akubariki sana.
Amina.
Na pengine hii nafasi ya kwa sababu najua wewe ni mkongwe kwenye WWK. Hii nafasi umeitumikia kwa muda gani?
Kwa upande huu ni miaka kama mitatu hivi, lakini kabla ya hapo ndo nilikuwa kwenye taifa. Niliporudi nikafikiri napumzika, alafu kwa nimerudi tena kwenye section ya.
Unajisikiaje kuaminiwa kwenye hiyo nafasi kwa awamu hii nyingine tena?
Yani namuogopa tu Mungu, natamani kuacha lakini haiachiki.
Mungu bado ameendelea kukuamini kwenye hilo eneo.
Ya Mungu mwenyewe kwa neema yake amenipa nafasi tena.
Amen. Mungu akubariki mama.
Amina.
Asante.
Mbarikiwe.
Amina.
Kwa kweli wanawake wakija kwenye kongamano letu watatoka wamebadilishwa. Unajua tunabadilishwa na neno. Kuna vitu vizuri vimeandaliwa, na kama watatoa mioyo yao na masikio yao, kwa kweli kuna kitu cha tofauti kitatokea. Kwa hiyo tunawakaribisha mno kwenye kongamano letu zuri kama mlivyoona, katika kanisa zuri, mahali pazuri penye utulivu.
Amen.
Karibuni.
Amina.
Kama mwenyeji mahali hapa, kwa mtu asiyepafahamu, hebu mpe direction, anafikaje mahali hapa?
Akifika Bunju, kwa wanaotokea Mabwepande wanafika maeneo haya yanaitwa ni Bunju, lakini kuna kibao kinaelekeza pale. Kuna kibao, kuna bango kubwa kama mlioliona ndani liko pale pa kuingilia. Lakini kwa wanaotokea Bunju, akishuka Bunju anaweza akatembea au akachukua boda akawaambia nipelekeni mlango mzuri, kama mnavyoona mlango mzuri wao.
Safi kabisa.
Amina.
Amina mama, Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Amina.
Nashukuru.
Asante.
Haya.